Gazeti la Mwananchi leo ukurasa wa mbele Jumatatu Novemba 11 limeandika hapo ukurasa wa mbele front page. Wameandika wanasema, biashara ya vyuma chakavu plastic chaka la uhalifu. Biashara ya vyuma chakavu na plastic chaka la uhalifu. Nielewa gazeti hilo la Mwananchi limeandika habari hiyo. Sasa habari hii kiundani ndugu yangu inakwenda kama ifuatavyo. Unaambiwa wizi majumbani. Si ajabu katika maeneo ya barabara kuona vyuma vya madaraja, kingo za barabara, alama za mifumo ya chemba za maji vikiwa vimeng'olewa. Hata kwenye majumba, nondo na vitu vingine vyenye asili ya chuma vinabebwa na kuuzwa kama chuma chakavu. TANROADS na TARURA za zalia hasara. Lakini vile vile unaambiwa vyuma chakavu na plastic sasa vinatajwa kuchochea wizi wa vyuma vya miundombinu ya barabara, maji na umeme, vifaa vya majumbani, ni kwa ajili ya urejelezaji, yani maana recycling, viwanjani na viwandani na kuuza nje, vilio vya tawala kila kona. Shilingi 5,000 sasa, hiyo ni gharama ya vibali vya kukusanya chuma chakavu vinavyotozwa na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, wakati tozo zake kwa mwaka ni kati ya milioni 1.5 kwa mwezi. Hatuelewi waliong'oa taa za kurukia au kutua ndege Iringa walikwenda kuuzia wapi? Tunapata hasara kubwa kutokana na wizi huo, si wa fedha tu, hasara kubwa ni kutokana na ajali Kwa sababu tu hakuna alama. Anko PK, vyuma chakavu, biashara hii ya plastic.
Ni kweli Ali Mohamed, kumekuwa na hiyo changamoto. Tunatamani sana tuone miji yetu ikiwa misafi. Kwamba tuhitaji kuona chupa zikiwa zinazagaa, tunahitaji tuone vijana wakiwa wanajitengenezea ajira, wakijiajiri kupitia mambo kama hayo ya kufanya hizo kazi za kukusanya chupa, kuzipeleka viwandani kwenda kuna nita, lakini imekuwa ni changamoto kubwa Ali Mohamed. Lazima tukiri hii ni changamoto. Na unaweza ukafika eneo ukakuta kuna hivi vibao hivi kwanza hivi ambavyo vinaelekeza vya mitaa. Sasa hivi ukitembea mitaa mingi huwezi kuvikuta hivyo vibao. Sasa unajiuliza wameondoa halmashauri au wameondoa nani?
Sasa wanauza wapi?
Lakini ukija kupata majibu itakuwa ni hao ambao wanachukua vyuma chakavu, lakini wanapoviuza sasa inawezekana wanauza humu humu, lakini sasa vikifika vinabadilishwa, huwezi kuvikuta.
Wanazitia moto labda.
Ali Mohamed, mimi nishakutana na hiyo changamoto, na hiyo ilikuwa ni ajali ya Ali Mohamed. Huwezi amini, mtu yuko Maliwato msalani anajisaidia. Si unajua vijijini vyoo vyetu vile vimetengenezwa na nondo vile.
Yes.
Sasa mtu si ndio mtu yuko msalani anajisaidia, afu mtu anagonga ile nondo nga, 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 alafu hebu niambie.
Vyoo vya kijiji chenu. Sasa hivi vyote vijiji chetu.
Hebu niambie.
Yaani mtu anaichukua.
Mtu anachukua ile nondo, alafu mtu anajisaidia, lakini mwingine anagonga ile nondo anataka kuitoa. Hebu fikiria huyo mtu ambaye yuko Maliwato huko anajisaidia inakuwaje? Kwa Ali Mohamed kumekuwa na changamoto kubwa za tunahitaji kuona usafi wa miji, tunahitaji kuona vijana wanajiajiri wenyewe kupitia masuala mbalimbali ikiwemo ukusanyaji huu wa taka ngumu kwa maana ya makopo na vitu kama hivyo, lakini na vyuma chakavu. Lakini sasa ifikie hatua kuwekwa sheria. Yaani sasa hivi Ali Mohamed, kama kuna vijiji vingine huko huwezi kupika chakula ukiwa wewe uko ndani. Kuna mtu aliondoka na sufuria ya wali. Yaani sufuria imewekwa kwenye jiko, mtu kapita nayo. Yaani kachukua wali na sufuria kwa ajili ya kwenda kuuza hiyo chuma chakavu. Kwa Ali Mohamed kuna kila sababu ya kuona sasa ni namna gani tunatengeneza miundombinu rafiki ya kuwadhibiti hao ambao wanafanya hii biashara ya ukusanyaji wa taka ngumu na vyuma chakavu. Na tunapokuta kuna vitu ambavyo havieleweki, watu waambie wamevitoa wapi na tupitie sehemu moja moja kwa wanauza.
Sawa. Lakini ngoja sisi tuwashirikishe na wanajamii vile vile.
Sawa.
Hebu na wewe niwekee comment yako ama uweke ujumbe wako mfupi msikilizaji. Weka comment hapo tuambie wewe unavyoona hii biashara ya chuma chakavu na plastiki. Si ndio?
Ndio.
Maoni yako wewe ni yapi? Na uharibifu wa miundombinu ambayo yana sijui nisemeje, yana
Yaani huu uharibifu wa miundombinu ambao unakwenda kuathiriwa na hawa watu ambao wanafanya hii biashara ya vyuma chakavu na taka ngumu.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
That is a good Swahili.
Yes.
Okay. So let's take tuweke hiyo. Bakari alivyosema ndio hivyo. Sometimes I love Swahili, but sometimes my Swahili is kind of like evaporating, but I'm trying to speak good Swahili, and the good thing about me is I'm fast learner, so very soon I'll start speaking good Swahili.
Sawa. Imekuwa ni changamoto kwa kweli.